Lakini zaidi pia nikushukuru sana LARLJ Foundation. Kazi hii ambayo unaifanya hapa ni kubwa sana na ni sadaka kubwa sana. Watu wengi huwa tunaweza tukachukua sadaka zetu tukazipeleka makanisani, lakini na tukaona fahari kupeleka kule kanisani. Sikatai kupeleka sadaka kanisani, lakini zaidi pia tujifunze kuitanua sadaka kwenda kwenye makundi maalum. Kuna makundi ya kina mama wajane, kuna makundi ya watoto yatima, kuna makundi ya wagonjwa, kuna makundi ya watu wanaohitaji msaada wa masomo. Yote haya ni makundi muhimu sana ambayo yanatusubiri sisi ambao angalau Mungu amekuinua ili angalau uweze kuwasaidia wengine. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kwanza kumshukuru sana pia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, kwa sababu yeye pia ndiye mwelekezaji mkuu kwamba lazima wanawake, vijana na wenye ulemavu waweze kuwezeshwa kwa namna pana na serikali yenyewe. Na kwa mantikio kupitia mikopo ya halmashauri tumeendelea sana kufanya hivyo ili angalau watu muweze kupata mikopo yenu vizuri. Lakini zaidi pia namshukuru sana pia Rais kwa sababu ameendelea kuwa mpiganaji wa haki za wanawake. Na kama ni mpiganaji wa haki za wanawake, maana yake na sisi tuendelee kumuunga mkono Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili angalau nasi haki zetu basi ziendelee kupatikana vizuri. Na kwa mantiki hiyo sasa, katika mnyororo huo wa thamani, tuwapigie pia sana makofi ndugu yangu diwani na ndugu yangu LARLJ kwa mchango mkubwa sana ambao wameufanya. Lakini zaidi niwashukuru sana ninyi akina mama ambao mnafanya biashara. Nimepita mahali pengi, watu wananiandikia message, baba, si mimi ni mjane, nimefeli kila kitu, naomba unisaidie. Ndugu zangu wanawake, kufiwa sio ulemavu. Na unapokuwa mjane usitegemee kwamba ndio utakuwa umekatiliwa maisha yako. Wanachokifanya LARLJ Foundation ni kukuwezesha wewe mwanamke ili uweze kuwa na uchumi imara. Ndani ya familia unaweza ukazaa watoto wako na wakafa wote, ukaachwa wewe na mume wako katika wakati ambao hamna uwezo tena kuendelea kuzaa. Unaweza ukawa ndani ya familia baba mama akafa, ukabaki wewe baba. Sisi wanadamu tumeumbiwa kifo, lakini tatizo unapokukuta usifikiri kwamba sasa hautaweza zaidi kuendelea mbele. Kwa hiyo nikiwaangalia nyinyi akina mama, nakumbuka maisha ya watoto wetu kwamba mtoto akimkuta mama aliye imara kiuchumi, malezi yake huwa yanakuwa ni mazuri zaidi. Kwa hiyo LARLJ Foundation pia na Mheshimiwa Diwani, mnachokifanya hapa pia ni kuboresha kizazi ambacho kinawategemea kina mama hawa. Na ndio maana narudia tena kusema tujipongeze na tuwapigie pia makofi mengi sana. Lakini nimegundua kwamba mara nyingi sana mmekuwa mkipata mikopo na mnafanya shughuli zenu pale feri. Na mara nyingi pia mmekuwa mkipata mikopo, mikopo mingine ni umiza, lakini mikopo mingine mnalazimika kuirejesha kila siku. Sasa LARLJ Foundation kwa kutambua kwamba hiyo ni changamoto, wameamua na wao kuja na mbinu hii ya kuwawezesha angalau kila mfanyabiashara mama mmoja angalau kupata shilingi 200,000 ili angalau iweze kumsaidia katika mtaji wa siku moja moja na baadaye kuweza kukua zaidi katika mitaji. Unachoweza ukiangalia, usiangalie unachokipokea. Unachokipokea ni shilingi 200,000. Lakini angalia matokeo zaidi, ni kwamba inahitaji nidhamu, inahitaji kujituma na inahitaji moyo wa shukurani. Kwa hiyo tukitoka hapa, naamini kabisa baada ya mwezi mmoja nikija kuangalia, najua mtakuwa mmeimprove vizuri katika biashara zenu. Kina mama hoye! Kina mama hoye! Kwa hiyo ndugu zangu wa kina mama, tutumie mchango huu wa shilingi 200,000 ili angalau tuweze kwenda vizuri kwa maisha yetu kwa ujumla wake. Lakini zaidi pia hapa mmesikia, maana nyinyi pia ni wadau wakubwa sana pia kwa wateja wenu wengi na wadau wakubwa sana pia wa bahari. Kwa maana kwamba bahari hii isipokuwepo nyinyi pia hamwezi kufanya biashara zenu. Sasa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kusaidiana na Rais wa Zanzibar wameanzisha program moja inaitwa Blue Economy ya kuweza pia kuboresha zaidi uchumi wa blue unaotokana na bahari zetu. Na kwa mantikio manufaa ya mbele yatakuwa ni makubwa zaidi. Lakini zaidi pia ninyi ni wanufaika wakubwa pia au kama ni athari au ni manufaa ya bandari ya Dar es Salaam. Na hapa mmesikia mjadala mwingi ukitolewa kuhusiana na bandari. Wapo watu wanaosema bandari yetu ya Dar es Salaam imeuzwa, wapo watu ambao wanasema bandari yetu sio mikataba imefanyaje. Lakini labda kwa ufupi nitumie nafasi hii kuwaelezea ndugu zangu akina mama ili pia muweze kuelewa adhima ya Mheshimiwa Rais wetu katika kuboresha bandari. Leo hii ndugu zangu akina mama, mkitoka hapo nje mtakuta kuna mameli yamepaki kule mbali kule, mnayaona si ndio? Kule kwa Kiingereza kunaitwa outer anchorage. Ile outer anchorage kule ni kwamba meli zinashindwa kuingia nyingi kwa wakati mmoja kwa sababu ya uwezo mdogo wa gats zetu ambazo ziko 12 tu kwenye bandari yetu ya Dar es Salaam. Lakini zaidi pia lango la kuingiza meli na lenyewe lilikwisha ongezwa na walitumia zaidi ya bilioni karibu 100 plus kuboresha bandari hiyo mwaka 2017. Lakini pamoja na kuboresha, ndugu zangu akina mama, bandari yetu ya Dar es Salaam, maombi ya kupitisha mzigo unaotoka kwenye mataifa mengine ni tani milioni 70 kwa mwaka. Lakini mpaka juzi tumefunga mwaka, bandari yetu imeweza kupitisha mizigo tani milioni 20 peke yake. Manake mizigo tani milioni 50 inaweza kuwa imepita mahali popote kwa sababu tu ya uwezo mdogo wa kiteknolojia ambao upo kwenye bandari yetu ya Dar es Salaam. Uwezo huo wa kiteknolojia ni upi? Kama wao mnaona kuna madudu fulani yananyosha mkono wake anapakua makontena kwenye meli, kama wao mnayaona yale. Kifaa kimoja kinaitwa SSG. Manake tu kwa Kiingereza kinaitwa Ship to Shore Gantry. Vifaa hivyo kwa pale bandarini viko viwili na kifaa kimoja ni zaidi ya bilioni 30. Na ili bandari yetu iweze kukua timamu kwenye vifaa hivyo tunahitaji SSG 50. Na kwa mantikio ni kwamba ili tuweze kufikia uwezo huo, manake nchi isahau kupeleka huduma kwenye afya na kila kitu, alafu akili zake zote ikapeleka kwenye bandari. Lakini kuna kifaa kingine ambacho kinaitwa rubber tire gantry crane. Hiki ni kile kifaa kinachopakua mizigo, kinachochukua mizigo chini makontena, kinapakia kwenye magari. Navyo vile kwenye bandari yetu tunavyo viwili. Lakini kwa uwezo wa kwa bandari yetu tunatakiwa kuwa na kifaa hicho 50. Kwa mantiki hiyo ukijumlisha vizuri ni mabilioni ya pesa ambayo yanatakiwa yaende kwenye vifaa tu. Lakini ndugu zangu, pia tunajua kwamba kuna changamoto zingine ambazo zipo ndani ya bandari. Zamani uendeshaji wa bandari ulikuwa ni kupakia tu mizigo na kupakua mizigo. Lakini leo bandari nyingi hazifanyi hivyo. Inatakiwa zifuate mzigo ulipo kwa kutumia train au magari, zilete kwenye bandari na zipeleke mwishoni mzigo huo unakokwenda, ambayo tunaita end to end port operation system, ambayo hiyo sasa ni modern zaidi kuliko ile traditional approach ambayo mnasema ni njia ya zamani ya uendeshaji wa bandari. Sasa kwa kutambua hili, ndugu zangu, Mheshimiwa Rais akaona kuna umuhimu mkubwa sana sasa, kwa sababu huwezi kuingia ubia kwenye hospitali, huwezi kuingia ubia kwenye shule, huwezi kuingia ubia kwenye barabara, huwezi kuingia ubia labda kwenye sijui kitu gani. Kwenye bandari ni rahisi kuingia ubia ili mtakapo operate basi muweze kugawana faida kwa maslahi mapana ya ninyi nyote wawili. Sasa hivi pia mifumo iliyoko pale bado kununua tu mfumo wa pale ni mabilioni pia pesa. Sasa ndio maana tukafikia hitimisho kwamba ni vizuri pia tukapata ubia ambao utaweza kutusaidia kwenye uendeshaji wa bandari zetu. Lakini ndugu zangu ninyi akina mama, kama nilivyosema pale alisha kuwepo ndugu yetu anaitwa Tix kwenye gati nadhani namba 9, namba 10 na 11. Sasa mkataba ule umekwisha na ameendesha pale kwa miaka 22. Kinachokuwepo sasa hivi ni kwamba anatolewa Tix, anawekwa mtu ambaye anakuwa na uwezo mzuri zaidi katika kuhakikisha kwamba bandari yetu ya Dar es Salaam haiwezi kufa. Bandari ya Dar es Salaam imezungukwa na bandari ya Mombasa, imezungukwa na bandari huku Msumbiji, imezungukwa na bandari zingine pale Durban kule South Africa. Kwa mantikio sisi Tanzania ni nchi ambayo inasaidia nchi zingine zisizo na bandari. Kwa mfano, request ya mizigo kwenda Kongo kwa mwaka huwa ni tani milioni 10. Lakini mpaka juzi tumefunga mwaka tukiwa tumesafirisha mizigo kwenda Kongo tani milioni 2,900,000. Kwa hiyo mizigo tani milioni 7,100,000, Manake kuna mahali imepita. Na kwa mantiki hiyo, bandari akiboresha mtu wa Mombasa, akaboresha mtu wa Msumbiji, akaboresha mtu wa Durban South Africa, manake ni kwamba sisi hapa hatuwezi kabisa cooperate ki-international. Inatakiwa bandari yetu tutakuwa tumeiboresha, lakini hatutapitisha mizigo mingi. Na kwa mantiki hiyo, uchumi wa taifa letu kwenye upande wa bandari lazima utakufa automatically. Watu wanajiuliza, na hata nyie akina mama wengine mlikuwa mnajiuliza, kwa nini Mheshimiwa Rais atumie billions kwenda kununua ndege ya mizigo? Kwa nini atumie mabilioni kwenda kukarabati bandari? Ninyi akina mama mngelikuwa ni wakulima au mngelikuwa mnazalisha mizigo inayooza ambayo inakwenda kuliwa labda Marekani au China. Wafanyabiashara wengi wamekuwa wakichukua mizigo yetu, kwa mfano parachichi. Sasa kinachotokea ni kwamba wenzetu wa nchi jirani hapa wanakwenda mashambani kununua parachichi, alafu wanapeleka kwenye hiyo nchi, alafu wanasema imezalishwa kwenye hiyo nchi. Alafu kwa kuwa ndege wao wanazo za mizigo, wanaanza kusafirisha kupakia kwenye ndege zao kupeleka Ulaya. Kama kuna Mtanzania upo unayetakiwa kusafirisha, maana yake ni kwamba mzigo wako watauchelewesha kwanza ili ukaekae, wao wasafirishe kwenda nje kwanza. Na kinachotokea ni kwamba wewe unapokuja kusafirisha kwenda, mzigo wako unakuwa umeshapunguza ubora, na kwa mantiki hiyo mzigo uliosafirishwa haraka ndio unaonekana kwenye ubora uko timamu. Na hiyo ndio maana mtakuta Tanzania tunazalisha kahawa nyingi nzuri na zinauzwa kwenye shopping malls kubwa za South Africa, lakini ukienda kule utakuta kahawa yetu hakuna, yani kwenye top 5 za kahawa ya kwetu unakuta huioni. Kwa nini? Kwa sababu wenzetu walikwisha inunua wakaipeleka kwao, wakabrandi kwamba wamelima wao. Mwaka jana sisi tumesafirisha parachichi kutoka Mbeya kule, tumekwenda nayo Ujerumani. Kufika Ujerumani wakasema hii parachichi haijatoka Tanzania, hii ni ya Kenya. Tukagundua kwamba kwa nini wanasema ni ya Kenya, kwa sababu ya ule ujanja ambao nimekwisha waeleza. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo, kuna vitu vikubwa vinavyoutambulisha uchumi wa nchi. Mojawapo, kwa kuwa Tanzania inasaidia nchi nyingi zisizo na bandari, kwa maana ya landlocked countries, nchi kama Burundi, Rwanda, Uganda, nchi kama Zambia, Malawi, Kongo, na leo tumetanua tena tumekwenda mpaka Zimbabwe. Maanake ni kwamba nchi hizo tu zenyewe zinaweza kutosha kuchangia bajeti ya Tanzania kwa asilimia karibu 40. Kwa hiyo na mfumo utakao kuja kufungwa pale, manake ni kwamba ni mfumo ambao unaweza kupigisha kelele watu. Sasa kwa nini kuna upotoshaji na uongo? Moja, inawezekana pia watu ambao mikataba yao imekwisha na wao wanapiga kelele pia kwamba wangetamani pia na wao kubaki hapo ili waendelee kuoperate. Lakini mtu wa pili pia anayepiga kelele, kama ulikuwa umezoea udokozi kwa sababu ya mifumo kutokuwa imara, manake mifumo itakayokuja kufungwa itaonekana na itaonyesha kila kitu, na hata hawa DP World hawatakubali kuibiwa, kwa sababu watalazimika kufunga mifumo ambayo haitatuibia sisi wala haitawaibia wao. Kwa hiyo mtu wa mwingine anayepiga kelele ni huyo mtu aliyezoea udokozi dokozi na njia za mikato katika kutoa ama kuingiza mizigo yake kwenye bandari ya Dar es Salaam. Lakini mtu wa tatu pia ni kwamba wenzetu hawa pia wataboresha pia bandari kavu. Sasa wataingia kwenye makubaliano pia kuangalia kwenye bandari kavu tunaboresha nini, na ndio maana serikali imeanza kuboresha bandari kavu ya Kwala, lakini vile vile hapa Kurasini kama mmeona hapa huwa tunaita Kurasini Jet Oil 2 na Kurasini Jet Oil 1. Kitengo chote kile manake kitaboreshwa, lakini vile vile na huku kwingine ambako huwa tunaita SBM kwa maana mooring base, ambayo na yenyewe huku nako kutaboreshwa vizuri zaidi. Kwa hiyo naomba sana tuelewane kwamba Mheshimiwa Rais anapoendesha uongozi katika nchi hawezi kuwa na madhumuni ya kuuza watu wake anaowaongoza. Na niwaambie ndugu zangu, hawa hawa wanaolalamika leo ndio hawa hawa ambao wanasema mahakama zetu haziko huru, haziko na autonomous, hazijitegemei. Lakini leo tena kwenye malalamiko wanasema tupo tayari kwenda mahakamani ili tuhakikishe kwamba haki ya Watanzania inapatikana. Sasa ni mahakama ipi wakati unasema mahakama hiyo haina majibu mazuri? Kwa hiyo unaweza kuona kwamba kumbe kuna maeneo wanakiri kwamba mahakama iko timamu na kuna maeneo ambayo wanaanza kujipotosha kwamba mahakama zetu hazina uwezo. Lakini hata kabla ya agenda ya bandari, nini hasa agenda ya vyama vingine? Lazima tujue pia agenda, kwa sababu huku kudakia treni kwa nyuma, kwa maana kwamba kakiibuka haka kakitu wote mmehamia huko, ni uwezo mdogo pia wa vyama vyenyewe tulionavyo nchini. Kwa hiyo tunahitaji kuwa na agenda katika nchi ambazo zitatusaidia vizuri Kuweza kufahamu challenge, na ndio maana Mheshimiwa Rais Samia, kama nyewe mnakumbuka vizuri, mara ya kwanza hata mikutano haya yalikuwa hayapo, lakini leo mwenyewe huyo huyo Rais Samia akasema mamikutano hayo ruksa, lakini tumieni lugha za staha. Sasa aliyeruhusu hayo ni yeye, na ndio hayo mambo yanaendelea kuwepo. Kwa hiyo tutumie nafasi hiyo kubwa sana pia, ndugu zangu wa Tanzania, tuelewe pia kwamba adhima ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni kuhakikisha kwamba Watanzania anaowaongoza wanajipatia vipato, lakini anawaendeleza na kuwakuza katika masuala mengi ya kimitaji. Leo nyinyi akina mama mko hapa, leo nimezindua mpango unaitwa M-Mama ambao Mheshimiwa Rais alikwisha uzindua katika nchi. Mpango wa M-Mama huu ni nini? Ni mpango wa usafirishaji wa haraka na wa dharura wa mama mjamzito, mama aliyejifungua na mtoto mchanga pale wanapopata hitilafu za kiafya. Tumegundua kwamba mama anapoteza maisha kwa uzembe mdogo ama kukosa huduma za haraka, na ndio maana Mheshimiwa Rais sasa ameleta mpango mkubwa wa M-Mama ili kusaidia maisha ya wanawake na watoto nchini. Na ndio maana bado narudia tena kusema wenzetu wa Lalji Foundation kwa kuona tu kwamba kuna umuhimu mkubwa sana wa kumwezesha mwanamke, ndio maana wameanza naye. Maombi ya mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi wa kata ya Kivukoni kuhusiana pia na wanaume nayo ni nzuri, lakini nitoe wito pia au rai kwa wadau wengine ambao pia wanaweza kuliona pia kundi la wanaume wanaohitaji kuwezeshwa ni muhimu zaidi. Lakini mwenzetu Lalji kupitia pia Mheshimiwa Diwani wameona leo pia waanze na wanawake kwa umuhimu wao. Nisema kwa umuhimu kwa sababu hata katika biolojia ya kawaida mwanamke uwezo wake wa akili ni mkubwa zaidi, na hasa kwa hiyo unapomwezesha, manake mimi mwanaume kutumia milioni 1, 200,000, laki ngapi kwenye baa huwa kinakuwa ni kitu cha kawaida. Lakini mwanamke ukimwachia shilingi 100,000 utaikuta hiyo hiyo mara leo mmekula nyama karibu 3 weeks after ndio anasema baba, hela ile imekwisha. Lakini sisi wanaume kuichoma 200,000, kuichoma 300,000 ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo haya ndiyo maana tunasema uwezesha mwanamke kwanza, kwa sababu mwanamke anabeba mambo mengi. Moja, kupitia mifumo yake ya kibiolojia ndiye anayekuza, anayeleta wanadamu duniani. Kwa hiyo ukidiscourage mfumo wa mwanamke, maana yake population lazima itapungua tu kwa namna yote. Lakini jambo jingine ni kwamba ili kuweza kuzaa mtoto timamu na mzuri anayeweza kuwa ni timamu kwa maendeleo ya baadaye, unahitaji afya bora ya mama mwenyewe ili tuweze kupata kizazi ambacho ni kizuri zaidi. Na ndio maana wenzetu akasema tuwezeshe mwanamke kwanza kwa ustawi wa maendeleo ya leo na ya baadaye. Kwa hiyo ndugu zangu wanawake wote, baada ya kupokea hizo fedha leo, naombeni sana mkaendelee kuwa wabunifu, lakini zaidi msikopekope sana pale ambapo hapana tija ya kukopakopa. Kuna watu wengi wamekuja pale ofisini wanalalamika kwamba nyumba zao zinauzwa, wanaomba mkuu wa mkoa akasaidie. Lakini mimi nawauliza kidogo tu, unapokopa mbona ukuja kwa mkuu wa mkoa nikusaidia kupanga malengo ya mkopo unaochukua? Kwa hiyo mimi nimekuwa ni mteja wa namba moja wa mabenki, kwamba kama kuna mteja amedefault, simamieni sheria kadiri mlivyokubaliana, kwa sababu unapopewa mkopo uliambiwa utarejesha kila mwezi. Juzi ndugu zangu, wiki moja imepita, mama mmoja anadaiwa milioni 20 benki, ameenda kukopa kwenye benki mojawapo, amerejesha mkopo mara 4 tu, lakini benki kila wakimpigia anakwepa. Ameenda kukodi kijana, wamenunua mafuta petroli kwenda kuchoma soko la Mchikichini ambako na yeye ndiye anakofanyia biashara. Sasa sikilizeni ndugu zangu, manake ni kwamba wakina mama na kina baba wangeunguliwa vitu vyao Mchikichini tu kwa sababu kuna mama hajafanya marejesho ya benki. Na kumbukeni, wafanyabiashara wengi hawana bima za biashara, na kwa mantikio mambo yakishaungua, manake ni kwamba anakuwa ameishia hapo. Leo unavyowaambia soko la Kariakoo, kuna watu ambao kusimama kwao tena kutachukua muda mrefu sana, kwa sababu bidhaa zao zilizoungua ilikuwa ni mikopo ambayo na yenyewe mikopo wakati fulani unakuta na yenyewe ni tatizo. Kwa hiyo huku tuna watu ambao pia akili zao ni mbovu na hata hazieleweki. Anachukua hela na anataka pia kuitapeli benki. Kwa ninyi akina mama, tumieni pia vizuri. Leo kuna benki nyingi Tanzania, kuna financial institutions zingine nyingi hapa kwetu Tanzania. Si kila financial institution itakapokuja kwako basi uweze kuchukua mkopo. Uwe na staha na ujue kabisa kwamba unahitaji kulinda kizazi chako, lakini unahitaji pia kuwa na juhudi kubwa ili angalau mambo yako yaweze kwenda vizuri. Mwisho kabisa, matumizi ya pesa yako juu yako mwenyewe.
Kila mmoja huwa anakuwa ametumia fedha zake kwa namna anayoiona yeye. Yupo mtu ambaye atachukua shilingi 200,000 atakwenda kulipa ada ya mtoto. Huyu mtu anakuwa ametumia vizuri sana pesa yake, si ndio jamani? Yupo mtu ambaye atachukua 200,000 atakwenda kunywea pombe. Huyu mtu naye atakuwa ametumia vizuri sana pesa yake. Uongo jamani? Si ndio? Lakini pia yupo mama atachukua hizi 200,000 atakwenda kununulia nguo ili aweze kupendeza kwenye kitchen party na vitu vingine. Na huyu mama pia atakuwa ametumia vizuri hela yake. Uongo kweli? Sasa kinachotokea ni kwamba huyu aliyelipa ada anaweza na yeye kuwa ana nyumba ndogo. Nyumba ndogo imemuomba alipe ada ya watoto wake. Kwa akachukua 200,000, hakumpa mwanamke, akalipa ada ya watoto. Sasa ametumia vizuri. Kwa hiyo matumizi ya pesa ni furaha ya kila mmoja. Lakini ujumbe wa leo wa Lalji Foundation ni kwamba tutengeneze furaha ya matumizi ya pesa kukuza mitaji yetu. Kwa Lalji Foundation wanaamini kwamba unaweza ukatumia kwenye kitu chochote, ila msisitizo wao kupitia pia Mheshimiwa Diwani kwamba tutumie fedha zetu tutakazozipokea kuikuza mitaji yetu na kuondokana na umaskini.